Ni zaidi ya miezi miwili tayari imepita tangu tuanze mwaka 2023 na huu ni mwezi wa tatu. Kuna vitu mbalimbali tumeviona kutoka kwa Hamisa Mobetto. Kuna mabadiliko mengi sana ambayo tumeyaona moja kwa moja kutoka kwa Hamisa Mobetto. Hamisa sasa hivi amekuwa akidili na maisha yake ni tofauti kabisa na Hamisa wa 2016, 17, 18 mpaka 2020. Lakini sasa hivi Hamisa amekuwa ni kama mtu ambaye amepevuka, ni mtu ambaye anajielewa na kila kitu ambacho anakifanya. Watu wengi wanasema Hamisa, sasa hivi tunajisikia fahari kuwa na wewe. Hayo ni maneno ambayo mashabiki wengi sana wamekuwa wakimpongeza Hamisa Mobetto. Hivi karibuni amekuwa akipitia maneno mengi sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba yule mtoto aliye naye sasa hivi si wa Diamond Platnumz. Hadi Diamond Platnumz mwenyewe ameshawahi kuongea haya kupitia comment moja, akasema kweli wanaume tunaonewa kwenye masuala mazima ya DNA na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo huenda Hamisa aliumizwa sana pale aliposikia kwamba hadi Diamond Platnumz amemkataa mtoto, amemkana mtoto. Sasa leo hii Hamisa ameelezea kwa nini ameamua kutulia na kwa nini sasa hivi ameamua kutojibizana na maneno mbalimbali ambayo yanasikia mtandaoni na vitu kama hivyo, kwa sababu ingekuwa ni zamani hapa tungeona Hamisa muda mrefu tu ameshajibizana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Kuna picha nzuri kabisa ambazo Hamisa ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini kuna maneno ambayo ameandika kwenye hii picha akasema kwamba msinione sasa hivi niko busy, ninaposti na kuondoka, sasa hivi ninapendwa. Yani kwamba yuko busy sana kwa sababu anapendwa. Sasa hivi Hamisa yupo katika mahusiano ya kimapenzi ambayo kiukweli bado hajamtaja mpenzi wake ni nani, lakini anasema kwamba yuko busy kwa sababu anaenjoy mahusiano yake ya kimapenzi. Ndio maana kuna vitu vingi vinaongelewa kuhusu yeye, lakini Hamisa ameamua kutulia na ameamua kutojibizana na Watanzania na watu mbalimbali ambao huwa wanamwandikia maneno ya kashfa. Sasa watu wanasema kweli ndio maana sasa hivi Hamisa ametulia, kwamba 2023 anaambiwa vitu vingi sana lakini anapotezea ni kwa sababu yupo katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yanampa furaha lakini yanampa ubize. Sasa hii posti inamaanisha kwamba huenda mume wake au mpenzi wake huyo amemkataza kutojibishana na watu wengi sana. Ndio maana sasa hivi anaposti, anaondoka, anaposti, anaondoka, na ni tofauti kabisa kwa sababu zamani ukiingia kwenye Snapchat ya Hamisa utaona vitu vingi sana alikuwa anaposti nyumbani kwake na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi amejitahidi sana kutoposti maisha yake ya nyumbani, na hili ni jambo ambalo huenda ameonywa na mpenzi wake. Ndio maana sasa hivi anasema yeye kazi yake ni kuposti na kuondoka mtandaoni, kwamba hasomi chochote kinachoendelea wala haoni lolote ambalo watu wanaongelea kuhusiana na yeye. Hivyo hapa chini tunaona wanazidi kumpongeza na kusema kwamba Hamisa, endelea hivi hivi, ndio maana unazidi kupendeza kwa sababu hauna roho ya chuki, hauna roho mbaya na vitu kama hivyo. Kuna comments nyingi sana ambazo zimepatikana hapa chini ya hii posti, watu wakimsifia namna gani ambavyo Hamisa amechagua kuishi maisha yake sasa hivi na kutojali familia ile ambayo mara nyingi sana huwa inamchokoza. Diamond Platnumz amekuwa si mtu wa pekee ambaye anamchokoza Hamisa, lakini pia hadi wazazi, hadi mama Diamond Platnumz kuna muda kuna vijembe ambavyo huwa anavituma na watu wengi wanasema kwamba hivyo vijembe huwa vinamhusu Hamisa Mobetto. Una mawazo gani kuhusiana na issue nzima hapa? Basi utaniambia, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori zetu za kila siku. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.